إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, lau mmoja wetu aliyefariki angerudi tena duniani akatueleza habari alizozipitia toka siku yake ya kutolewa roho na aliyokutana nayo kule, kisha akarudi kutupa habari kama hizo, kila mmoja wetu angejitayarisha na akakaa vizuri na akajipangia na akaleta tauba na istighfar. Lakini tatizo, huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalificha hili, anayekwenda harudi. Sote tuna hakika kwamba waliotangulia hawakuwa ni wapumbavu, wala sisi tulioko hatujakuwa ni werevu, isipokuwa ni wakati. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wale waliotangulia hawawezi kurudi tena wakatueleza yaliyomo. Lakini kama sisi ni waumini na sisi twakubali na tuamini kwamba kuna ghaib, na tuamini kwamba tutakufa, na tuamini kwamba kuna kaburi, na tuamini kwamba kuna kufufuliwa, na tuamini kwamba kuna hisab, na tuamini kwamba kuna moto na kuna pepo, basi kwa kweli tuamini hayo, daraja yetu ipo kwenye kuamini hiyo ghaib na kujitayarisha, kwani aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya ukweli na lazima yatokee. Na mtihani uko hapo baina ya wale kweli waliamini wakajitayarisha na baina ya wale ambao walighafilika wakaishi na kesho, kesho insha Allah kesho. Lakini maut haiendani na ile kesho yako, haiendani nao, huendana na ule wakati wako ukifika. Ghafla utamuona amekusimamia mbele malakal maut popote. Wallahi, unaweza kuwa unacheza mpira tu ukamwona amekusimamia. Na imethibitika kielimu na kidini na mafundisho kwamba kila anayekufa lazima kwanza amuone malakal maut ayana mbele yake amemsimamia. Wallahi, unaweza kuwa mpirani akhi, unaweza kuwa beach, unaweza kuwa ogelea, unaweza kuwa uko kitandani, ukimuona amekusimamia basi ujue khalas, muda wako umeisha, utakwenda kwa hali ile ile na kufanya. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, Allah azza wa jalla anasema mwogopeni yeye, fanyeni mazuri, acheni mabaya, jitayarisheni. Maana yake Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu hapa duniani na atawasamehe dhambi zenu hapa na kesho. Na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika huyo amefaulu. Huo ndio wasia wetu. Ama inwan ya khutba yetu ya leo biidhnillahi taala, tutazungumzia athari ya media kwa mujtama. Athari ya media kwa mujtama. Wengi labda walidhania kwamba leo kwa kuwa Ramadhani bado wiki mbili tuzungumzie matayarisho, lakini naona wengi watayazungumzia hayo, na bado jumaa moja inayokuja inshallah itazungumziwa. Na hilo ni jambo ambalo kila mmoja wetu lazima lifahamu kwamba Ramadhani inakuja, lazima tuone istidad. Lakini mimi nimeona kwamba hili ni muhimu nalo lielezwe na lizungumzwe, kwa sababu ni miongoni mwa mambo tunaoishi nayo kila siku, lakini wanaozungumzia haya ni wachache mno, na ni mambo ya hatari, mambo ambayo Waislamu lazima tukumbushane, lazima tutahadharishane. Bila ya hivyo tunaweza kwenda pabaya.
Na tukaharibikiwa zaidi katika mustakbali wetu. Ndipo nikaamua kuzungumza mada hii, athari ya media katika mujtamaa wetu. Ndugu zangu, nikizungumzia athari kwanza, si lazima athari ziwe ni mbaya zote. Inaweza kuwa hiyo hiyo media ina athari zilizokuwa nzuri na ina athari zilizokuwa mbaya. Kama ni mzuri tutahimizana, na ikiwa kuna athari mbaya lazima tutahadharishane. Na media hapa nazungumza utandawazi au nazungumza ni neno ambalo kwa Kiswahili sijui nilipatie maana gani, mtandao, lakini kwa Kiarabu wanasema ni i'lam na wazungu wanasema ni media. Leo ulimwengu huu tunaoishi, hadha huwa silahun muasir, ndiyo silaha ya leo, na I mean it, manake namaanisha hivyo, ndio silaha ya leo. Kama akili yako haikubali, ikubalishe, ikubali kwamba media ndiyo silaha ya leo. Unapomiliki media umemiliki kila kitu. Katika kitabu cha Ibn Kathir Albidaya wa Nihaya, aliyezungumzia habari za mwanzo na za mwisho, kaeleza habari ya wafalme mamaliki wale waliokuja na viongozi waliokuja. Alizungumza maneno kwamba kana nnas ala dini au asha nnas ala dini mulukihim, watu wanaishi na dini ya wafalme wao, vile wafalme wao walivyo. Zama za Walid bin Abdul Malik alikuwa ni mtu apenda kuimarisha dunia, kujenga majumba, ikawa habari zake ni hizo tu. Basi walikuwa watu walioishi kipindi kile wakikutana na wao, mazungumzo yao ni hayo tu, umejenga nyumba ngapi, yako ina ghorofa ngapi, sijui nini umeka, maneno ni hayo. Kwa nini? Annas yaishuna ala dini mulukihim. Ikija zama za Umar bin Abdul Aziz alayhi rahmatullah, alikuwa ni mfalme abid zahid, alikuwa ni mtu wa kusali na kufunga na kufanya ibada. Iliathiri mujtama, ikawa wakati ule watu wakikutana waulizana, uliswali rakaa ngapi jana, umehifadhi Qur'ani ngapi, wa hakadha. Fannas yaishuna ala dini mulukihim. Lakini kutokana na ulimwengu kila unavyokwenda na mambo yanavyobadilika, leo twasema annas yaishuna ala dini i'lamihim. Leo watu waishi ile dini walionayo ni ya i'lam, ya ile media, mambo yalivyo. Media leo imechukua nafasi kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Twaweza kuishi bila ya vitu vingi, lakini hatuwezi kuishi bila ya media. Imechukua part kubwa kwenye maisha yetu, na hapo ndipo inapotokea athari. Sisi tumeathirika, sisi tumekuwa ni wagonjwa bila kujijua, sisi tumekuwa ni waathiriwa, naweza kusema tumekuwa ni ma-addicted, sio kama yani waraibu ama wateja hasa na media. Ila tu kila mteja huathirika na kile anachokitumia. Sasa yule mteja wa bangi huwa ana namna yake, lakini na sisi wateja wa media, na hapa haponyoki mtu, tumekuwa na maradhi ya kisampuli yetu. Hakuna utulivu ndani ya majumba sababu media. Hakuna kazi zinazofanyika sababu media. Hakuna ibada zinazoimarisha sababu media. Na mengi na mengi tukiyazungumza tutakubaliana kwamba athari zake mbaya zimezidi zile athari nzuri. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, pamoja na kutahadharisha kwetu juu ya athari zake mbaya, hatuwezi kusahau kwamba hizo athari zinazopatikaniwa mbaya ili ziwe mzuri, vile vile lazima tuifahamu kwamba hii media twaweza kuibadilisha ikawa sasa athari zake ni njema, na hili litahitaji pia tukubaliane nazo hizi media na tushikamane nazo na tuangalie ni yapi ya faida. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkaran, hakusema falyunkirhu, alisema falyughayyirhu biyadihi. At-taghyir huna ani mwenye kuona munkar na ubadilishe. Nini maana kuubadilisha munkar? Ikiwa ule munkar unaofanyika wenye athari mbaya twaweza kuubadilisha ukawa na athari nzuri, tufanye hivyo. Una screen ndani ya nyumba yako kubwa ile, sio ya inchi ngapi, ikiwa kinachotazamwa pale kinakwenda kubomoa imani, kinakwenda kuharibu Ibada zetu na kupoteza muda wetu. Kuifanyia taghyir ni kubadilisha pale kiwe kile kinachotazamwa kina athari nyingine ambayo ni nzuri, inaelimisha. Ekeni kitu ambacho mkitazama mtaelimika, mtaongeza imani, mtajenga imani na itawapa moyo wa kufanya ibada. Itakuwa TV hatukuitoa ndani ya nyumba, iko pale pale na watu waitazama vile vile, lakini waitazama kwa kuangalia ambayo sasa badala ya kuwavunja inawajenga, badala ya kuporomosha imani inaongeza imani. Hivyo utapata pia, hatuwezi kupuuza. Mimi nimesikiliza baadhi ya wale ambao hata YouTube walikuwa hawataki kuitumia katika dawa, wanasema inaingia katika mambo ya picha, inaingia katika mambo ya picha. Na Mtume wetu Muhammad amewalaani hao wenye kupiga picha. Kwa ufahamu wao wanaona picha ni yote hizi YouTube, mapicha, makamera na nini. Wallahi wallahi, sasa wamerudi wenyewe wanatumia, wenyewe wanatumia, na wameulizwa, mbona mlikuwa mkituambia haifai, sasa mwatumia? Wasema kwamba tumeona kwamba kuacha kutumia hasara itakuwa ni kubwa, sababu wapo wanaoitumia kwa njia mbaya, kwa hivyo lazima na sisi tuitumie katika nzuri. Na mimi nawaambia umechelewa, lakini kuchelewa si kama kuacha kabisa, lakini iwe ni funzo kwetu. Siku ngine likija lolote geni, na yatakuja mengi mageni, tusiwe ni watu wa haraka kuharamisha, wa haraka kupinga, wa haraka kukataa. Tutaachwa na mengi. Tutaanzia mambo ya spika haya yalipokuja. Wako watu waliosema ni haramu, na mkitaka tutawaelekeza mkaone baadhi ya mashaikh waliotoa fatwa haramu, haifai, ni bid'a, lakini mwisho wakaja wakatumia. Zilipokuja redio hivyo hivyo, yalipokuja TV hivyo hivyo, yalipokuja madishi, ilikuwa sisi kitu cha kwanza ni kupinga. Tubadilisheni, sisi ni wanadamu tunaoishi katika ulimwengu huu. Mabadiliko ya ulimwengu yanapokuja hayaji kwa wengine, huja kwa wote. Kwa hiyo lolote litakalokuja, tusipokaa kufikiria jinsi ya kulitumia, athari zake mbaya zitatuathiri na sisi. Tukikaa kuwa ni watu wa mbele kuweza kufikiria tutumie vipi, athari zake zitakuwa nzuri. Hauwezi ukaweka kipindi musalsal cha kuangalia mapenzi baina ya familia ukasema ni sawa na kuangalia Ertugrul. Na mimi nitasema Ertugrul kwa sababu ni musalsal wa watu waliofikiria wakaona twaweza kufahamisha tarikhi yetu nzuri yenye maadili na watu wakaweza kufaidika. Nyinyi kama mtasema leo atangazia watu waangalie, ndiyo mimi natangazia kwa sababu ndani kuna kheri nyingi. Mimi ni mmoja ambaye nimekitazama na kuna kheri nyingi. Kwa kuwa ni amal au ni juhudi ya kibinadamu, haiwezi kukosa kasoro. Twaweza kurekebisha tukasema hapa walikosea, hapa wafanye hivi, lakini jambo lenyewe in general naweza kusema ni badili, badili njema ya kufanya wale wenye kutazama waathirike. Nitawapigieni mfano mdogo sana muone athari ikiwa ni njema huwaje katika mujtama. Sisi tumezaliwa kutoka ni wadogo, tumesoma Khulasa Nurul Yaqin, kitabu kinachomzungumzia mtume wetu Muhammad. Nataka tu muone athari ya media. Kitabu hiki tumefundishwa na walimu zetu, si mara moja si mara mbili, kutoka ni wadogo mpaka tumekuwa. Amezaliwa wapi? Madina. Amekufia Maka. Amekufia wapi? Madina. Alimuoa nani? Khadija. Watoto wake kina nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma na wengi hapa tumepitia Khulasa Nurul Yaqin. Lakini Mustafa Aqad, Mungu amrehemu, kule alipokwenda, walipoketi kufikiria, baada ya kuona watu watumia media kupitia filamu, wanaeleza ya ukweli na ya urongo, ya kupangwa na ya urongo, yote wanaeleza, na ukweli huwa ni mchache katika yale wanaoeleza, maana ni zao wao, watavutia kwao. Tumefanyiwa dawa za kuwa miungu masanamu, na familia zetu tumezipenda na tumeziangalia na tumeimba nyimbo zao. Tumefanyiwa dawa Yesu ni mkombozi, tumeziangalia tukazipenda, mpaka baadhi ya watoto wetu wameathirika. Nishaona baadhi ya wachezaji mpira Waislamu wakifunga bao hufanya hivi. Kwa sababu gani? Wamemuona best player in the world akifunga hufanya hivi. Nini? Media. Yote haya tumeyaona. Sasa Khulasa Nurul Yaqin walipoketi kufikiria kwa nini tusifanye film ambayo itamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba hataonekaniwa Kwa daraja yake walivyofikiria, hatuwezi kumtoa Mtume sallam akaonewa kwa sura yake wala masahaba. Lakini nataka kuwathibitishia, na kama mtu yeye atanipinga mimi anipinge mimi, naeleza zile hisia zangu. Kwa mara ya kwanza nilivyoona ile risala nililia sana, na iliniathiri zaidi ya miaka 15. Mimi ni mdogo, nafundishwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu ananifundisha Mtume alikuwa hivi, lakini pale 1 hour ilinitoa machozi, iliniathiri, iliniongezea imani, nilijiona nashukuru kwa ni Muislamu, kumbe ndugu zetu wamepata tabu. Just feeling ya 1 hour. Mpaka leo Waislamu wakitajiwa wao moja kwa moja wanaenda kwenye haramu, sababu wakitajiwa film mawazo yetu yanakwenda, na ni haki yetu kufikiria hivyo, kwa sababu sisi tulioyapanga haya, tulioyaanzisha ni wenzetu. Lakini ilikuwa hakuna haja tubaki nyuma, ilikuwa tuwa mstari wa mbele sisi kuangalia ulimwengu unavyokwenda, na kila litokalo sisi tuwe ni wa mwanzo. Tukichelewa watakuja wengine. Tusipomzungumzia Umar bin al-Khattab kwa filamu nzuri, akaeleza Umar na maisha yake, nataka wewe unijibu. Wakija kuitoa filamu ya Umar, wale maadui wa Umar wanaomtukana Umar, niambieni nyinyi hii filamu itakuwa namna gani? Mkichelewa watakuja na wataitoa, mkichelewa kidogo watakuja na watatoa wao, sababu tayari wameshatoa mpaka ya Nabii Allah Yusuf, amechanganya pale urongo na kweli. Kama wakweli wapo, watumie ukweli wao, juhudi zao kutaka kutumikia jamii kwenye yale yote ambao ni mageni, wanajua kwamba haya yatakwenda kuathiri mujtamaa wetu. Kwa hivyo huu ni mfano tu muone tofauti ya media, kazi gani inafanya. Khulasa Nurul Yaqin ni kitabu kinachomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma kwa umri wa miaka 15, athari tulioipata kwenye kuangalia ile film dakika, yani saa moja mathalan, athari yake ni kubwa, na umeelewa kile kisa kilivyo mpaka, manake ile inakubeba macho, inakubeba akili, inakubeba fikra, wujdan, hisia. Wakikasirika kule wewe wakasirika, kimuona anavyomtesa Bilali yule wewe waumia, Bilali akilia pale wewe walia, akisema ahadu na wewe sema la ilaha illa Allah, wa hakadha, yani mpaka mwisho wa filamu unajipata machozi na kutoka, na umepata mengi kwa 1 hour. Hawa walielewa umuhimu wa media inavyofanya kazi katika mujtama. Ndugu zangu Waislamu, leo watu waishi katika dini ya media. Waislamu ni lazima wajue hilo na wende mbio Waislamu ili kukagua, kuangalia yale ya hatari katika media, tuweze kutahadharisha umma wetu na jamii yetu, na yale mazuri tuwe mstari wa mbele. Kwani kuna uzito gani msikiti Musa hapo juu wakawa na studio yao, tasdur katika hiyo studio yao mihadhara inayorekodiwa kileo, wakawa na channel yao ya YouTube. Hivi mimi ninavyotoa khutba live majumbani, watu kule wanatazama khutba kama hii. Wakawa na kitengo chao cha wanaotengeneza filamu, wakapanga filamu za kuonyesha tabia njema, na wakawa wanaoakti ni vijana wetu. Kuna makosa gani wala msikiti huu utapungukiwa na nini? Bali kiukweli utakuwa ni msikiti kweli uliofahamu waishi katika karni gani na ulimwengu gani. Lakini Waislamu bado tumekuwa na fikra nzito kuweza kukubaliana haya, na mimi najua sitopingwa na nyinyi mnaonisikiliza. Watakaonipinga mimi ni wale watu wanaosimama kwenye mimbar kama mimi, lakini mimi nasema nawapa udhur, na insha Allah na wao siku moja watakuja kufahamu. Lakini ukweli huwa unapiga na unaeleweka, hata ukataka kuupinga ule ukweli wakati mwingine mwisho hukurudia wewe mwenyewe utakapoekwa bila ya kutaka uangalie ile risala, kama una imani machozi yatakutoka. Mwisho utasema ah, jamani, ilikuwa tupinga kweli haya mambo, lakini kweli ina faida. Ukweli haupingiki. Waislamu, shida tulionao sisi si kuwa tumekosa pesa za kufanya mambo, pesa tunazo, tumekosa fikra na mawazo ya kuweza kuimarisha mambo. Akili zetu wengi wetu zimeganda na hatujui zitatoka lini au zitashtuka lini, maanake na dunia yaesha na korona imetufuata. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo leo nataka niyatanabahishe baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, siku zote unapozungumza lolote ukawa walitoa ndani ya moyo wako, Na nia yako ni Mungu, basi usijali hata kupingwa, mahi mushkila, kwa sababu hata anayekupinga wewe usimchukie pia. Kwa nini amekupinga? La, kwa sababu yeye huenda akawa na nadharia yake nyingine. Kitu muhimu wewe isikuathiri ukakosa kuzungumza ule ukweli, kuhofia kwamba kuna watu watanipinga. La, hatutaogopa, sababu kila mmoja anazungumza anachokifahamu na anachokijua. Bali mimi nahisi kile unachokifahamu usipowazungumzia watu ukawaeleza ni khiana umewafanyia umma. Kwa hivyo lazima tueleze. Baada ya kueleza tu uchache au kwa ufupi sana kuhusu athari yake njema, lakini hasa makusudio ya leo ni kuzungumzia athari zake mbaya ambazo zimeathiri jamii, na nyote mtakubaliana na mimi. Jambo la kwanza, mnajua kuwa leo kila lililoharamishwa na Mwenyezi Mungu lilikuwa likifanywa physically, leo lafanyika kwa i'lam. Kama ulikuwa hujui, leo ujue. Kama ulikuwa wajua, mimi nakukumbusha. Mwenyezi Mungu ameharamisha kamari kwenye Qur'an. Ile kamari ilikuwa ikichezwa hivi physically, leo yachezwa online. Mwaelewa hilo ama haelewi? Ikiwa ni haramu hivi hivi, basi na kwenye i'lam ni haramu. Tatizo ni kwamba wengi wetu hilo hatulishuhudii, kwa sababu wanapofanya ile kamari huwa ni mtu ameshika simu peke yake. Huenda baba yake mzazi ambaye ni mstari wa mbele katika dini kakaa naye ubavuni, mtoto kushotoni acheza kamari, baba hana habari. Sasa mimi nawaambia, kamari ambao ni katika madhambi makubwa yenye kumwangamiza mwanadamu, vijana wetu wanacheza kamari kupitia media na social media na kupitia mawaqi hizi za kamari. Hilo ni moja. Nataka niifafanue zaidi, maanake nikifafanua tutakosa kuzungumza mengine na wakati wenda, lakini nyinyi fanyeni bahthi. Kamari za mipira, betting sijui, na kuna program hizi application sio moja, millions. Siku zote sisi kwenye haya Waislamu huwa tuko nyuma, sisi hufanyiwa tu. Sasa kwa kuwa imekuja na picha nyingine, kuna baadhi yetu hatufahamu. Tuna kamari hii si kamari bwana, hii ni application yetu, mambo ni yale yale. Leo natembea kwenye gari na brother yangu Adil, naona bango pale limeandikwa sijui logbook loan. Nikamuuliza Adil, hii logbook loan nini? Asema hii ni uweza kuchukua mkopo bank kwa kuweka rahani ya logbook. Sasa wasiofahamu, hata kama yeye atalipa ziada, lakini sasa ninaweka logbook yangu, kumbe zote ni katika mambo ya riba, dhambi ambayo ile ndogo imefananishwa na mtu kulala na mama yake. Leo yapitia katika media. Ikiwa uzinifu umekatazwa, yani haram, hakuna dhambi baada ya shirki kama kuweka tone la manii katika rahim ya mwanamke ambaye si halali yako. Zina leo, zina vile vile iko kwenye media, iko kwenye media. Unaweza kuzini wewe umezungukwa na familia yako na watu hawajui kuwa wewe wazini. Watazama sio kuwafaa live, mwatazamana. Leo yapo na yanafanyika kwenye social media, na vijana wetu wamo ndani ya mtego huo. Hii ndiyo media ya akhi. Mimi nasema itakuwa hakuna faida ikiwa tutatumia hizi mimba tusieleze watu mashakili wanaoyapitia. Haya hayazungumzwi na wengi, lakini ni dharura na ni muhimu, kwa sababu ndani kuna kuporomoka jamii yetu. Ikiwa leo hatutazungumza, hebu endeni katika miaka 50 itakayokuja, hali ya mujtamaa wetu itakuwaje? Kwa hivyo uzinifu unafanyika, riba zinafanyika kwa social media, kamari inafanyika, dhulma na khiana na ukonman unafanyika ndani. Juzi jamaa kauziwa online, asifiwa, simu hivi, simu nzuri, lipa kwa paybill number nini, tukutane mahali fulani, aletwa box nzuri imefungwa, kifungua ndani sabuni ya panga. Haya ni baadhi ya mambo. Jambo la pili, ndugu zangu, kuna maudhat. Tunasema maudha ni fashion, sijui watoto wa kike wanaingia kibiashara, hawajasoma biashara nini, ahkam zake, mawani zake, shurut zake. Basi madamu yeye ana simu yake, ataambiwa kidogo kuna siku hizi unaweza kufanya biashara online. Watoto wetu wa kike wanajitokeza kwa kuvaa mavazi ambayo dini hairuhusu, mradi anafanya biashara, anavaa nguo uchi, anafanya hivi, na zote zipo. Na watoto wetu wa kike bidhat kwenye masala haya, na wao wanaingia, wanajianika, wanavua nguo, wanafanya biashara, kisingizio tu wanasema ni biashara online. Msinikodolee macho mkajifanya haya ninayozungumza hamuyaelewi. Mimi ni huwakumbusha tu, lakini ninalolizungumza huo msharudi nyinyi kule, ah, ni kweli Sheikh Yusuf, kweli yapo, yapo.
Na kama utakataa, akili zako si nzuri wewe. Ni yule anayekataa jambo na ajua lipo kama mbuni. Lakini haya ninayozungumza si kwamba ati hamuyaelewi nyinyi, mapia hamueleza. Pengine mengi mnaoyajua nyinyi mimi siyajui. Na hakika kuna watu hapa watamani sema angekaa na mimi nikampa na hili nikampa na hili. Wewe baki nayo hayo. Almuhimu hii risala ifike, mkishajua ninachokimaanisha nini, hizo nyingine jazeni nyinyi zote, mjue kuwa katika miongoni mwa mambo ya haramu. Kwa hiyo maudhat, mambo ya style, mambo ya maudha, mambo ya fashion, yote haya yanafanyika kupitia dada zetu wa Kiislamu. Jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa, sio naangalia karatasi nyingine hata nimeambiwa nikaandika, cyberbullying. Hili ni janga. Mwenyezi Mungu atustiri sote, semeni amin. Zamani hata ukikosea baina yako na Mungu, ukishakutubia ni mwaka mmoja ushasahau. Lakini cyberbullying sasa, huu ni mchezo huko kwa media. Mtu anaweza akatafuta zile picha zako za zamani akazitengeneza anavyotaka yeye. Picha ni yako ndugu yangu, kea, sura ni zako, lakini mwili si wako na uko uchi. Jamaa kwambia miaka kadhaa ulinitongoza na picha zako za uchi mimi niko nazo. Sasa ukitaka salama yako bwana, M-Pesa yangu namba ni hii, nitumie 10,000 leo ama saa 10 kwa Facebook utaona mambo wewe, nitatoa picha zako zote. Na kweli anazo, sababu leo kuna hii mambo ya editing ya picha hatari jiddan, yani cyberbullying. Lazima Waislamu wajue, lazima watoto wetu tuwafundishe, lazima wasichana wetu, na wasichana ndio wanakuwa dhahaya, victims wengi wao. Wallahi alazim ya akhi, wale maumbwa mwitu wale makonman wa hali ya juu wanatumia picha za dada zetu. Pengine kweli alimtumia wakati alipomdanganya kwa mimi nitakuoa, akatuma akakosea kweli, na pengine ashatubia, na pengine amwambia sikiliza, ulizonitumia zile picha niko nazo mpaka zile za uchi, nitazianika zote kwenye mtandao. Mwambie babako anipe 100,000 au 200,000. Atafanyaje mtoto huyu? Stress. Wallahi nawapeni habari, siwaelezi habari yote kwa ukamilifu, lakini kwa ufupi, in short, kuna waliojinyonga wakafa wakajiua sababu ya kukimbia aibu kwa familia zao, kwamba na wao wameingia kwenye mtego wa cyberbullying. Vijana wa Kiislamu, ittaqullah. Allah ya'lam kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Waja wa Mungu na madhambi yao mwachieni Allah azza wa jalla. Hata katika da'wa, fanya unaloliona. Mwenzako afanya munkar, mkanye. Hujapewa haki ya kuchunguza mtu mpaka ndani ya chumba chake. Bali kuna baadhi ya Waislamu wanaofanya kazi ya kujasusi, ya kuwatafiti Waislamu na kuwafuatilizia maisha yao. Yote ni katika dhulma zinazopitika leo kupitia hili jambo. Na jambo la mwisho ndugu zangu, ili tumalize khutba yetu, sasa hivi ni saa 7 baada dakika 3. Jambo la mwisho ndio namaliza, ni kuna hao wanaoitwa almuhafizun, motivation speakers, almuhafizun, wanaojifanya wao na wana wafuasi wengi na wako wengi katika media. Mmoja atajileta yeye ajua psychology, mmoja juzi kuna mmoja nimeiona kwa Instagram, mwanamke msichana, wallahi azungumza, Sheikh, msivae hizi hijab wala ninja zifai nini, kisha aeleza yeye ati hoja yake ni nini, zatumika vibaya, watongoza watu wenda kuzini na huku wenda kuiba na huku wamevaa ninja. Kwa hivyo na kisha sema hata mimi sivai tena, mimi ni hijab, mimi nimeacha. Ujue huyo pengine followers wake ni 200,000 300,000 katika watoto wetu wa kike. Na kuna wanaume wanaoitwa almuhafizun. Haya mambo hayafai kunyamaziwa. Baba zangu, wazee wangu, lazima tuwe macho. Ndio mwisho hapa nimeandika maneno kumalizia hiyo, sijui karatasi nimeweka upande gani. Mwisho kabisa nimeandika maneno ya kufanywa ni yapi. Naona wakati umeisha, lakini mlivyonikodolea macho kama mtaka kujua ni mambo gani, na mimi wacha nieleze haraka haraka tu kwamba tutapambana vipi na changamoto hii. Jambo la kwanza ni lazima wazazi tufungue macho, tujue kinachoendelea. Mtoto wako kuwa yuko ndani ya room kajifungia, hayupo kwenye amani. Unapomchukulia binti yako ambaye ana miaka 15 smartphone, umejiangamiza. Unapomnunulia mtoto wako wa miaka 12 smartphone, umejiua. Haya yote lazima tuwe nayo, tuwe na wai, tuwe awareness na mambo kama haya. Na mashekhe ni zaidi na zaidi wayajue haya. Mtawakanya nini watu ikiwa nyinyi hamuelewi? Uambiwalo haramu, haramu tu haitoshi.
Haramu zafanyika, kuwa wewe wajua ni haramu haitoshi. Angalia, soma, fuata, ingia katika jamii, kaa na vijana, uliza, ndio message ifike. Lakini kukaa kwenye mimbari yako na biriani, ukirudi wewe ukisimama, haram haram, ma yanfa, haifai kamwe. Kwanza kuna mambo mengi, na sisi ambao tuko katika mstari ya mbele na katika manabir ndio tutakiwa tuyajue zaidi, ili tuweze kanya unachokifahamu kwamba hiki lazima tukikanya, na kuna mengi ambayo hatuyajui. Jambo la pili ni muraqaba, lazima tu control majumba yetu, wake zetu, watoto wetu. Na jambo la tatu ndugu zangu ni kwenda mbio kuleta badili ndani ya nyumba yako. Ikiwa wewe huangalii mazuri, control set TV yako, kama ni internet, kama ni wifi, kwa wakati, watu waangalie mazuri. Badili, nikizungumza badili hapa ni mengi, lakini mfano mdogo ni kama nilivyoeleza. Watu waliona mafilamu mabaya wakaenda wakatutolea story ya mtume wetu Muhammad. Watu wameleta matarikhi ya urongo, wamekuja kuleta tarikhi ya Ertugrul inaeleza dola Uthmania na mengine mengi. Hiyo ndio inaitwa badili. Na jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, jukumu la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jukumu letu sisi Waislamu, kila mmoja kwa uwezo wake. Alal aqali, kwa uchache, wewe utaulizwa kuhusu nyumba yako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط المستقيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.